Nawakaribisha katika kipindi hiki ambacho unakipenda sana, kipindi cha Tumaini Lako, ambacho kila wakati inakuja kwako na mimi Reverend Charles Moses Isaboke kutoka Anointed Faith Mission Church katika mji wa Kisii, Kenya. Na wasalimu sana, Bwana asifiwe popote mlipo, hamjambo. Mungu awabariki sana wale ambao mnatazama programu hii. Omba kwamba mnaenda kubarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya hapo, tunashukuru sana serikali kwa kuruhusu makanisa kufunguliwa, na ingawa kuna masharti makali sana ambayo hatujakubaliana nayo, lakini hata hivyo mmejaribu kila ambacho mmefanya, na pia hayo mengine tunaamini kwamba mtarekebisha ili wazee pia wa miaka 58, kuna wazee wa miaka 58 sio wagonjwa. Maana mlisema walio wagonjwa, lakini wazee kuanzia miaka 58 sio wagonjwa, wako sawa na wako na nguvu, na wao ndio wanaserve kanisa kama wengine, kama wazee wa kanisa wengine ndio wanasaidia mchungaji, na kuna wachungaji pia wako na hiyo amri hata kupita hiyo, wengine wako 60, wengine wako 70. So hatujui, lakini najua kwamba mmepata maoni na hiyo maoni imewatosha, na tunaamini kwamba mtarekebisha yale mambo madogo katika jina la Yesu Kristo. Ile mambo ya corona na mambo yake ya kuongezeka ni ile tu discipline ya watu. Hata mimi nataka niseme kama mchungaji tuende tu, ni kama vile Mungu amesema tushike amri yake, na kama tukikataa amri yake tunaangamia. Sasa wana wa Israeli walipokataa amri za Mungu waliumia, na sisi hapa sasa tumeambiwa tufanye hivi, tufanye hivi, hii ugonjwa itatupata, hii ugonjwa itakuwa inaendaenda mahali inaenda, na lazima Mungu atusaidie katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo vile naongea na wewe wiki hii ambao ni Jumapili ijayo, tunaamini kwamba makanisa officially itakuwa imefunguliwa, na nataka niangalie hiyo tarehe kwa sababu ni vizuri kujua mpaka tarehe ya hiyo, kwa sababu kanisa litafunguliwa on Tuesday, lakini Sunday officially ndio tutakuwa pale tarehe 19. Leo ni tarehe 12, tarehe 19 ndio milango yote ya makanisa itafunguliwa, na wale watu tumeruhusiwa ni watu 100, na pia kuweka distance, kunawa mikono na pia kuweka mask. Kwa hivyo watu wote mmekaribishwa. Utakapokuwa umekuja haraka utachukua nafasi ya watu 100 na jina la Bwana litabarikiwa. Amen. Nataka kuongea juu ya maombi ambayo Mungu anajibu ama Mungu anasikia. Maombi ambayo Mungu anasikia. Wapendwa, kuna watu wamejaribu sana kuomba. Watu wamejaribu. Kama kuna watu ambao wanaomba, watu wameomba. Lakini siku hizi unakuta hata kafiri anaomba. Hata mtu ambaye hasimami mzuri. Yaani watu wameweka maombi ndio maombi, yaani mtu ameweka maombi kuwa muhimu kuliko kuacha dhambi. Unakuta kwamba mtu hataki kumpokea Yesu, lakini atakwambia mimi naomba. Mtu hata ukiangalia matendo yake, ukiangalia hata tabia yake unashindwa. Lakini baada atakwambia naamka saa 9, mimi naamkanga saa 9 sio ya kila mtu. Na sio lazima hata uamke saa 9 Mungu akusikie. Mungu sio wa saa 9, Mungu ni wa saa 1, Mungu ni wa saa 12, Mungu ni wa saa 7 mchana, Mungu ni wa saa 7 usiku, Mungu ni wa saa 1, Mungu ni wa all the time. Mtu asikupatie perception ya kwamba saa 9 ndio Mungu anajibu maombi. Sasa kuna mtu katika Biblia watu nataka kuona mfano wake, naye anaitwa Ezekiel. Na wakati huo Ezekiel alikuwa tu mwanadamu kama mimi, lakini ukumbuke Ezekiel alikuwa nabii na ni mtumishi wa Mungu. Lakini sasa hapa inafika mahali anaambiwa kwamba apange mambo yake, maana atakufa na hatapona. Alikuwa mgonjwa. Ezekiel, Isaya 38 verse 1. Isaya 38 verse 1. Siku hizo Ezekiel aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo yako na nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Unajua hata saa hii wapendwa, labda iko hivyo.
Saa hii kuna corona, labda haipati, haina hata dawa. Saa hii kuna kansa, haina hata dawa. Kuna vitu ambavyo havina dawa. Na ni neno ambalo litoka kwa Mungu kwamba nenda kwa huyu nabii umwambie atengeneze mambo yake, maana hatapona ile ugonjwa ako nayo, maana atakufa. Sa wapendwa, tunapoambiwa kwamba kuna corona na haiponi, tuna kansa na haiponi, lakini sikia wapendwa, hata wewe ambaye ni mgonjwa corona, hata wewe ambaye ni mgonjwa kansa na magonjwa mengine yote, leo nataka unisikie kwamba hakuna ugonjwa ambayo Mungu haponyi katika jina la Yesu Kristo. Kama ungelikuwa na mimi ungesema amen. Na Hezekia aliposikia maneno hayo, na wewe pia utakaposikia maneno haya, aliposikia maneno hayo, Biblia inasema mstari wa pili, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana. Yeye alipoambiwa hakulalamika. Yeye alipoambiwa hakwenda kuuliza mtu kwamba nimeambiwa, kuna mtu ameniambia hapa nipange vitu vyangu nitakufa. Yeye kitu alifanya, aligeuka. Biblia inasema ukutani akamwomba Bwana. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akufikishe kiwango hicho. Hiyo kiwango ndio nataka Mungu akufikishe wakati kama huu, wakati korona inaongezeka, wacha tugeuke kwa ukuta tukamwombe Bwana. Wakati mambo sio mazuri, wakati uchumi sio nzuri, ni wakati wa kuelekeza uso wetu kwa ukuta. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema akaomba Bwana. Kama ingeliwezekana wapendwa, na wewe uende kama vile Hezekia alienda, mambo yatabadilika. Uende kama vile Hezekia alienda, mambo yatakuwa mazuri. Mstari wa 3 nasema, akasema, ee Bwana, kumbuka. Kwa Kiingereza nasema, and he said, remember now. Remember now. You know, my friend, some things is to talk God. Some things is to talk with God. That remember now what I have done to you. Remember now what I have given to you. Remember now what I have worked to you, God. When you pray, sometimes remind God to remember. Yes, this is the time to remind God. The time like this is the time to remind God. Akasema, ee Bwana, kumbuka na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Nataka niongee juu ya mambo matatu ambayo itakufanya usahau mambo ya korona kabisa. Mambo matatu ambayo itasahau ile shida ambayo unapitia ama zile shida ambayo uko nazo, mambo matatu usahau na uanze kuenjoy life kwa sababu ya yale maneno matatu ambayo nitakwambia. Ezekiel alimwambia Mungu jambo la kwanza, akamwambia nimekwenda mbele zako katika kweli, katika I have walked before you in the truth. God, I'm not a liar. I have walked before you in the truth. All my things is in the truth. All my ways are in the truth. Nimetembea mbele zako, nimefanya kazi katika ukweli. Ninaomba katika jina la Yesu, hii ndio itafanya tusahau mambo ya korona. Hii ndio itafanya tusahau mambo ya changamoto ambazo tunapitia. Kama kweli tutafuata hili neno ambalo Hezekia alimkumbusha Mungu kwamba mimi nimetembea katika ukweli. Na ukweli ni kwamba alikuwa ametembea katika ukweli. He was just reminding God. He was just reminding God. I have walked before you in the truth. He was just reminding. Just remind God, remind God what you have done. Yes, if you have done good, remind God. If you have given your money to the kingdom, remind God. The time like now is to remind God. I want to urge you, wherever you are watching me, remind God at a time like this. Jambo lingine la pili, Biblia inasema na kwa moyo Mkamilifu. Moyo wa Hezekia ulikuwa moyo ambao umekamilika, ulikuwa moyo ambao umewacha maovu, ulikuwa moyo ambao umewacha dhambi. Unajua moyo ukiwa mkamilifu, moyo ndio kila kitu, moyo ndio inatoka mambo mabaya ama mazuri, lakini moyo wake ulikuwa ni mkamilifu. So alimukumbusa Mungu, nilitembea kwa moyo mkamilifu, and with perfect heart, with perfect heart. Hallelujah. Na jambo lingine la tatu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. So wapendwa, hii sio rahisi. Nataka niseme tena, sio rahisi mambo haya matatu yakuwe kwako, lakini kama yatakuwa kwako ni baraka, na kama kweli unayatenda ni baraka. Unaweza kuwa unakaa vizuri, lakini huna mambo haya matatu. Ndio nimesema kuna watu wanasema wanaomba na wako sawa na Mungu, na ndiposa sasa gechi ya Mungu katika ulimwengu achaona watu ambao wanatembea katika ukweli, watu ambao mioyo yao ni mikamilifu, watu ambao wanatenda mema. Mungu ameangalia dunia yote saa hii, hawaoni watu kama hawa, lakini ameona wachache ambao wanafanya mambo haya. Ndiposa bado wewe uko, ndiposa bado unasikia injili hii kwa sababu ya wengine. Unajua kuna wengine mnakulia wengine, mnakulia maombi ya wengine. Yes, kwa sababu ya maombi ya wengine bado uko, kwa sababu maombi ya wengine unaishi, kwa sababu ya mambo wengine unakula, kwa sababu ya maombi ya wengine unafaa. Haleluya. Na Biblia inasema katika jina la Yesu Kristo, maneno haya aliyomkumbusha Bwana, majibu ndio haya sasa. Ikawa neno la Bwana likamujia Isaya na kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako amesema, mimi nimeyasikia maombi yako. Yapendwa, Mungu anasikianga maombi. Mungu anasikia maombi. Maombi ambayo imeombwa juu ya corona, Mungu anasikia. Na soon and soon Mungu ataponya nchi. Wewe ngojea tu. Hata dawa itapatikana tu. Wewe ngojea, from nowhere utaona tu dawa imepatikana na watu watakuwa wanapona, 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 maneno itaisha, kwa sababu nimeyasikia maombi yako. Hiyo inamaanisha Mungu anasikia maombi. Na nimeyaona machozi yako, na tazama, nitakuongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Ha, kama ungelikuwa na mimi ungesema haleluya. Ninaomba katika jina la Yesu maisha yako yaongezeke. Naomba katika jina la Yesu miaka yako iongezeke, wakati utatembea katika ukweli, wakati moyo wako utakuwa mkamilifu, wakati utatenda mema, wacha miaka yako iongezeke katika jina la Yesu Kristo. Akasema nimekuongeza miaka yako itakuwa miaka 15. Imagine kama alikuwa na 85 years, sasa alienda mpaka 100. Na kama alikuwa na 95 years alienda, unaona alipata miaka. Na usifikiri kwamba miaka ya Hezekia ilikuwa midogo Bwana aliponena pamoja na yeye. Bado miaka yake ilikuwa ni ya uzee, ile miaka ya uzee uzee, miaka ya shida shida, miaka ya magonjwa magonjwa, ile miaka watu ambao wanasema ni ya shida na watu wanagonjeka wanakufa, lakini Mungu akasema hautakufa. Na wewe ambao unanitazama, kama miaka yako imeenda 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 na unasumbuliwa na magonjwa, ninaomba hautakufa. Wacha Mungu akuongeze miaka kama vile alimuongeza Hezekia katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu asikie maombi kama vile alisikia maombi ya Hezekia katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu afanye kitu katika maisha yako kama vile alifanya kwa Hezekia, atafanya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Na Bwana akamwambia, nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Na jambo hili liwe ishara kwako itokao kwa Bwana, ya kuwa Bwana amelitimiza jambo hili alilosema. Wapendwa, sikia, watu wanaweza kusema, lakini Mungu akisema ni zaidi ya wale ambao watu wanasema juu yako. Najua kuna watu wamekunena, lakini Mungu akisema kuna kitu lazima kitendeke. Watu wanaweza sema kwamba utaendelea, Lakini Mungu akisema, ninakwambia mpendwa, utaendelea. Watu wanaweza sema hiyo biashara unafanya hauwezi ukafaulu, lakini Mungu akisema hiyo biashara utafaulu. Watu wanaweza kusema kwamba hutaolewa, lakini Mungu akisema, nasema tena utaolewa. Na watu wanaweza kusema kwamba hutaoa, lakini nataka niseme Bwana akisema, ninasema kwamba utaoa katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale wanaweza sema kwamba hutapata mtoto. Na kuna wale kweli hawajapata mtoto, maana ni watu walisema. Jina la Bwana libarikiwe. Exodus 12 inasema kusiwe na mtu ambaye ni tasa. Na naamini kwamba wewe hautakuwa tasa. Utazaa mtoto maana Bwana amesema. Utabarikiwa maana Bwana amesema. Utainuliwa maana Bwana amesema. Utajenga maana Bwana amesema. Utanunua hata gari yako maana Bwana amesema. Injili ambao watu hawataki, ili watu waambiwe wanunue magari. Injili ambao watu hawataki, tuambie watu wajenge manyumba, maana watu wanataka tuhubiri injili ya watu wakae mahali waliko. Lakini wacha nigeuze injili hii niseme kama Bwana amesema utajenga, utajenga katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Na wale ambao wanasema ati tunahubiri injili ya prosperity, wao wana manyumba mazuri. Wale wanasema tunahubiri injili ya prosperity, wao wana magari wanatembelea, wao wanakula vizuri, wao wana pesa. Lakini tunapoambia watu mtajenga nyumba, wanasema tunahubiri injili ya prosperity. Tunapoambia kwamba hata wewe nunua gari utembelee kama vile wengine wanatembelea, wanasema tunahubiri injili ya prosperity. Lakini Bwana akisema itatendeka katika jina la Yesu Kristo. Kama ungelikuwa na mimi ungesema haleluya. Kwa hivyo Bwana amesema kuna kitu kitatendeka. Bwana amesema mambo yatabadilika. Bwana amesema nchi itapona. Bwana amesema kuna dawa itapatikana. Wao wamesema WHO wamesema hakuna dawa. WHO wanasema kutakuwa kubaya, lakini Bwana amesema hakutakuwa kubaya. Watu watapona, nchi itapona na maisha yataendelea. Kama ungelikuwa na mimi ungesema haleluya. Ili mambo haya yafanyike mpaka Kristo Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Mambo haya hayawezi kufanyika hivyo wapendwa, kama hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo ndio siku ambayo Bwana ameandaa. Leo ndio siku Bwana anataka roho yako. Leo ndio siku Bwana anataka akuponye kama vile aliponya Hezekia. Leo ndio siku Bwana anataka akuweke kiwango moja mpaka kingine. Kama hujawahi kuona, anza kujaribu. Jaribu leo kumpokea Kristo Yesu akuwe mwokozi wa maisha yako na uone vile mambo itabadilika katika jina la Yesu Kristo. Sasa nataka ujiandae, maana Warumi 10 mstari wa 9 inasema ukisema, ukiamini, ukikiri na kinywa chako na uamini ndani ya moyo wako kwamba Bwana amemfufua kutoka wafu, utaokoka. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo uanze kusema pamoja nami, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa, na kutoka leo Kristo Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, ondoa jina langu katika kitabu cha mauti. Kutoka leo nitamtumikia Mungu milele na milele mpaka siku atakuja, katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata nikiamini. Kama umeomba maombi kama hayo, sema amen. Ni wewe umeomba hivyo, unajua sio mimi. Nilikuwa nakuongoza uombe hivyo ili Yesu akuokoe. Niliongozwa hivyo miaka 30 ambayo imepita. Kutoka nimeongozwa hiyo sala 30 years and I'm enjoying life. Ninasikia nimebarikiwa wapendwa, nina furaha kwa sababu Yesu aliniokoa na sina majuto kwa nini aliniokoa. Wapendwa, siwezi kukuambia changamoto, naweza kukuambia mazuri ambayo Yesu ametenda na yale makubwa ambayo ametenda. Sasa makanisa yamefunguliwa, sasa kimbia, na kama utakaa nyumbani basi kuna mchawi. Hata kama umesoma masomo itakusaidia. Hata kama wewe ni mwalimu, ualimu itakusaidia. Hata kama wewe ni daktari, udaktari itakusaidia. Hata kama wewe ni professional, uprofessional wako sasa haitakusaidia. Maana daktari mwenyewe ameaga dunia hapa Kenya. Sasa kuwa daktari is nothing. Kuwa na Yesu. Ukiwa na Yesu na uwe daktari, basi unatoboa wapendwa. Hatukatai watu kuwa madaktari, hatukatai watu kuwa maprofessional, hatukatai watu kuwa matajiri, watu wazuri, hatukatai watu kuwa wanasiasa. Kile tunakataa ni kwamba kuwa mwanasiasa bila Yesu, hiyo ni bure. Enda kanisani, upate mchungaji akuombee, akubariki, akuonekanie, akuinue, akuchenge katika roho na kweli, na akuelekeze na akuonyeshe njia ya kwenda mbinguni.
Hiyo ndio kazi kubwa ambayo mchungaji atakuwa amefanya, na hiyo ndio kazi kubwa ambayo nitakuwa nimefanya. Kama unataka mimi nikusaidie, namba yangu ya simu iko hapo na email yangu iko hapo. Kwa hivyo unaweza kunitafuta kupitia kwa email ama kupitia kwa hiyo namba, tunaweza kusaidiana na wewe. Chochote ambacho unataka, labda ni maoni, labda ni maombi, chukua hiyo namba katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi sana, ukitaka kupeana dhabihu yako, labda unataka kupeana dhabihu yako ama sadaka ya shukurani kwa sababu ya neno kama hili, pia umeruhusiwa. Unaweza tumia hiyo namba ili uweze kutuma kile ambacho umesikia moyo wako umekugusa kufanya, na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuombe tunapoenda kumalizia. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunashukuru sana kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana limekuwa la maana sana, neno ambalo lilikuwa na nguvu, na neno ambalo liko na matarajio, na neno ambalo liko na hope, na neno ambalo liko na nguvu. Naomba ulibariki na ubariki wale wamesikia na uwatendee kulingana na vile neno limesema. Katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Nataka tuseme amen. Unaweza ukasubscribe, unaweza ukalike, unaweza ukacomment, ama email ama telephone number. Nasema shalom, Mungu wa amani awabariki katika jina la Yesu.